One more time.
Woo, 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 woo.
Yeah, man. It's crazy.
Yes, bwana, gang gang, we got IBRAH in mother father's beauty.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, man.
Woo! IBRAH, mambo vipi?
Yo, what's up, bro?
Uko freshi?
Niko poa, uko poa sana. Yeah.
Vibe liko freshi?
Ah, mimi niko vizuri.
Yeah, bwana, how do you feel kuwepo tena hapa bwana Home Plus 255 Global Radio once again?
I feel well, niko poa zaidi.
Uh-huh.
Hapa ni kama nyumbani.
Yeah, for real.
Okay.
Yeah.
Okay. Like, wow.
It's not the first time. Mara nyingi sana nikijaga hapa nakuwa na vibe sana kwa sababu ni sehemu moja hivi tulivu,
Yeah.
Oh yeah.
Wow.
sehemu ambayo ina amani na
I love that.
Okay.
iko na confidence ya kutosha.
For real, man.
Okay, I appreciate that.
Yeah, man. Kwanza mimi nikusifie mzee wangu, dressing code yako, the way you look, man.
Lakini pia tuko woo, man.
You una capture attention as an artist ambaye ni new generation fulani, unauaga sana, man.
Yeah,
So inabidi tukupe maua yako when comes kwenye muonekano, man.
thank you so much, bro.
You're doing the best, my man.
Thank you so much.
Oh yeah.
Wow, man, lakini pia tuko na manager Jose wa Mipango.
Oh yeah, man.
Man, the building today is gonna be lit kwa sababu naenda kuongelea yote kuhusiana na safari ya music ya IBRAH, man, kwa sababu tuko na manager, tuko na IBRAH.
Man. Oh yeah.
So keep your head up, ala focus Global TV Online. Lakini kama una swali lolote unaweza ka drop comment I mean, because tuko live mpaka mida ya 12 kamili.
Oh yeah.
Oh yeah. IBRAH.
Yes, bro.
Okay, bwana, tulikumiss sana kwenye game, tulikumiss sana kipindi fulani, lakini yote tulimiss talent nzuri sana, kazi zako nzuri. Je, wewe ulitumiss pia sisi mashabiki zako kipindi ambacho hujaachia project?
Of course kwa sababu I believe kwamba kitu ninachokifanya nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu and
Okay.
siamini kama Mungu alinipa hichi kipaji nijiimbie mwenyewe nikae nacho ndani, right?
Oh.
So it's the right time watu kuenjoy mziki mzuri and get ready guys, because hata mimi mwenyewe nimewamisi sana na vitu vingi hivi. Next week nadondosha mzigo mwingine, so watu wakae tayari tu kwa kuenjoy mziki.
Man.
Yes. Yeah.
Okay. Lakini ile hali ya kukaa kimya as an artist muda mrefu bila kutoa kazi, ile pressure unawezaje kuienda?
Yeah.
Kwa sababu kuna namna unaweza ukahisi kama au naweza nikapotea kabisa, au naweza ikawa nazingua. Wewe uliweza kuienda vipi kipindi chote?
Kikubwa ni kuwa tuna confidence ya kwamba anachofanya ni kitu kizuri na anytime ambapo anapata chance huwa nauaga, mimi nauaga tu, yani sina muda. So it's my time and kama nilivyosema, niliwaahidi mashabiki zangu kwamba huu mwezi ni mwezi wa kuzindua burudani.
Oh.
Just watu wakae tayari kwa kuenjoy ngoma tu ngoma, back to back.
Oh.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay. Oh, Manager Jose, mambo vipi? Uko freshi?
Fresh na kwaje bro? Mungu ni mwema.
Okay, ni kitu gani sasa hivi ambacho labda tu mashabiki wangependa kufahamu ambacho mtakuwa nacho makini zaidi inapokuja katika swala la brand la IBRAH? Unajua kuna vitu vingi ambavyo watu wanavichukulia simple when it comes katika swala la branding, lakini mengine labda mmekuwa mkiwasamea watu the way wanavyokosea kuhusiana na brand ya IBRAH, lakini ningetamani hii comeback ya IBRAH pia katika upande wa brand yake ni vitu gani ambavyo mtaviprotect zaidi ili mtu asije kaichafua?
Always wakati wote sisi waga tuko makini kwa sababu hii ni biashara na tunafuata misingi ya biashara, na ndio maana hata katika ukimya wake ambao tumeuona, basi kulikuwa na sababu ambazo kibiashara zilisababisha hayo yatokee.
Okay. Okay. Okay.
Lakini tukizungumzia brand tuko sawa, tuipeleki brand tu kwa sababu anatakiwa watu wamsikize tu muda wote, atoe mangoma ambapo hakuna manufaa.
Okay.
Kwa kuzingatia hiyo brand, lazima tuangalie kuna namna gani ambavyo akifanya kazi yake anapata kile ambacho anakifanya.
Okay. Okay.
Na ndio maana uliona ukimya wake ulisababishwa na baadhi ya sababu ambazo tulishazisema katika distribution hizo ambazo takriban miezi 6-7 hivi hakuna pesa ambayo ilikuwa inaingia kulingana na mambo yaliyotokea.
Oh.
Tunashukuru Mungu, basi hata walezi wetu imeingilia kati na tukaona sasa tunaweza asisubiri zaidi, anaweza akaendelea kutoa ngoma kwa sababu walezi wetu wameingilia kati, wanaweza wakalisolve hili. Kwa ukiangalia hiyo ni katika aina yote ya kuangalia brand yetu inaendaje, biashara yetu inaendaje, kuhakikisha kila anachokifanya basi kinaingiza kulingana na kile ambacho anafanya.
Oh. Okay.
Okay.
Na sorry guys, hilo swala la digital platform tulisikia wote kuwa na matatizo.
Oh yeah.
Tungependa kufahamu sababu iliyokuwepo nyuma ni nini iliyopelekea mpaka changamoto ikatokea nzima.
Of course kwa sasa hatuwezi kuelezea zaidi kwa sababu tayari lishafika mikononi mwa msaada zaidi. Baraza kama nilivyokuambia hivyo, limeingilia kati kuhakikisha kwamba anatusaidia kwa wepesi, na ndio maana hata tumeona sasa tunaweza tukaendelea kufanya kazi ikiwa kuna taratibu ambazo zinaweza zikaendelea, lakini ni changamoto tu za kazi, changamoto za biashara, na huo ndio ukubwa, kwa sababu mpaka unakuwa unakutana na mambo kama haya, basi wewe ni mkubwa, ameweza kusurvive mwenyewe na umeona watu wamemiss, lakini ametoa ngoma ameenda.
Oh.
Watu wengine hawawezi kukaa miezi 6, miezi 6 mtu anapotea kabisa.
So. Yo.
Ukitoa ngoma.
wanaanza kujitafuta upya.
Yeah.
True.
Lakini mtu anatoa ngoma, yani kama alikuwa anaendelea kutoa ngoma,
Yeah, man.
True.
utafikiria kukaa miezi 6.
For real.
Kwa hiyo ndio biashara na hiyo ndio brand ambayo sisi tunaizungumzia.
Okay. Yes. Lakini pia mimi naamini as an artist IBRAH pia katika mitandao ya kijamii kuna pressure anazokutana nazo mashabiki kwamba kuna wenzake ambao labda walikuwepo katika lebo wameondoka, pia wanaweza kawa hiyo pressure wanamtumia kama kwake. Ah, nawe utafuata ujifunze kwa wenzako. Wewe as manager unawezaje kumcontrol situation isije kama affect?
Of course hilo ni somo ambalo awali anaanza muziki wake, lazima tumpatie kwa sababu yeye ni msanii, anakuwa anaonekana na watu wengi.
Yeah. True.
Katika watu wengi kila mmoja anaongea kitu chake.
True.
Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kuhandle hayo mambo, matusi, masimango, maneno ambayo yanaweza kukuvunja moyo, lazima ujue namna gani ya kuhandle.
Yeah. True.
IBRAH saizi ni msanii mkubwa, kwa hivyo vitu kwake keshavizoea tangia anaanza muziki wake, anajua namna ya kuvisolve, namna ya kwenda navyo.
Oh. Oh.
Watu wengine maneno mengine anaongea ndo anamjaza nguvu ya kuendelea kufanya kitu kizuri zaidi.
Yeah. Oh, okay.
Yes.
As a manager, mi natamani kufahamu kwa sababu mziki ni biashara, si ndio?
Yeah.
Na hizi siku ambazo ama hii miezi ambayo IBRAH ilikuwa it's like amekaa kimya na nini, kama ambavyo umesema changamoto zilikuwa zinatokea kuhusiana na hao distributors wa mziki wa IBRAH na vitu vingine kama hivyo. Nitamani kufahamu labda approximately kama kiasi gani ambacho kilitakiwa kiingie, au labda it's like biashara imepata hasara kama ya kiasi gani mpaka sasa hivi, hii miezi kama takriban 8 kilikuwa ni kama kiasi gani kwa ku approximate, kwa sababu nyie ni management na mnajua kabisa hapa tungekuwa tumepiga labda bilioni kadhaa au pesa kiasi gani ambacho it's like imepotea.
Of course siwezi kumention hapa kusema kwamba itakuwa ni kiasi kadhaa, lakini ni pesa nyingi bro.
Yeah.
Ni pesa nyingi anaingiza kwenye digital, lakini pia inawezekana wakati huo wote ambao alikaa kimya angekuwa anatoa ngoma zake, basi career yake hata kwenye show ingekuwa inapanda na kuchangamka zaidi, kwa sababu kadiri unavyozidi kutoa ngoma ujue watu wanaziona zinaenda na show zinazidi kukua na kuongezeka na kuongezeka, na msanii kila anapotoa ngoma inawezekana hela ya show yake inazidi kupanda.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia katika wakati wote huu tume lose sehemu, kuna hela imepotea, lakini pia kuna maokoto ya miezi yote hiyo ni hela nyingi bro.
Nyingi sana, nyingi sana.
Yes.
Tuseme tuweke hapa 7 kwa sababu tangia mwaka umeanza mpaka sasa
Okay.
B7.
hivi tuseme zingetoka hizo hapa kama hizo nyimbo ambazo umezisikia hapo 7, kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
zingekuwa zimegenerate show ngapi?
Okay.
Zimekuwa zimegenerate hela kiasi gani kwenye digital platform. So mimi nadhani ni right time kwa watu ambao wanajitoa kusupport waendelee kusupport kwa sababu mimi na believe kupitia wao.
Okay.
So billions of money, man.
Bwana IBRAH, before hatujaenda mbali pia ningependa kufahamu kuhusiana na kazi yetu ambayo imetuleta hapa.
Yeah.
Ile ideation ya hii project ambayo tumeitolea hapa ni kwamba tulikuwa nayo muda mrefu au ulirekodi recently?
Nimerekodi nyimbo nadhani ni mwezi wa pili I think, ni muda kidogo, yani kwa sababu mimi ni msanii ambaye anarekodi kila siku.
Okay. Okay.
Yeah.
But ni nyimbo nzuri, unajua kitu kizuri kina waga kipo, yani kitu kizuri hakiwezi kinajiendeshaga chenyewe.
True.
Oh yeah.
Yeah, and kuna hizo changamoto zilizotokea ndio zilifanya watu tukakaa kimya kutoa kazi, lakini sasa hivi tumerudi na hapa ndio inafanya vizuri. Lakini pia next week kuna kazi nyingine na ni mwendelezo wa burudani, kwa sababu mimi mwenyewe nimewamisi sana mashabiki, yani sijui nisemeje.
Oh yeah.
Okay.
Hapa tuliona kama project zako kadhaa za way back zilikuwa zinahusisha pia baadhi ya tracks za mapiano versions, ndio?
Yeah.
Lakini this time around tukaona kama IBRAH anakuja na ngoma fulani hivi za Bongo Flava. Kipi ambacho kilimfanya akawa na confidence ya kuja wakati huu kama upepo fulani hivi wa mapiano ndo una take over kuliko Bongo Flava? Kipi ambacho kilikupa confidence ya kuamini kwamba ngoma yangu natoa ya Bongo Flava afu ndo kama ambavyo tumeona ya moto balaa?
Kwanza mimi naamini sana kwenye kufanya kitu kizuri tu, right? Iko ni kitu cha kwanza, lakini pia kitu cha pili, niliona watu wengi sana wameongea. Unajua kukaa kwenye chombo cha habari na kusema Bongo Flava ni mziki ambao unapotea ni kwamba wewe unadharau, yani wewe unaizalilisha culture yetu, kwa sababu hicho ni kitu chetu, right?
Okay.
Hicho ni kitu ambacho sisi tunaheshimu. Mimi nimekuja tu kwa prove watu kwamba, na hata kwenye hizo interviews ambazo nyingine nilifanya niliwaambia kabisa kwamba Bongo Flava haiwezi kufa kama kuna watu wanafanya vizuri kupitia Bongo Flava.
Yeah.
For example, nikatoa hiyo ngoma Bongo Flava na inafanya vizuri na kila mtu anasema ngoma ni kali. Niliwaambia waandishi wa habari kwamba wakitokea watu ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava basi Bongo Flava itabaki kuwa juu.
Oh.
Na kama watu ambao wanafanya vizuri watafanya kwenye mapiano, hakuna mtu atafuata Bongo Flava kwa sababu hamna kitu kizuri.
Oh.
Kwa Ni muda wetu kuipromote kitu chetu, kuondoka na vitu vyetu, lakini pia kuipa nguvu Bongo Flava kama hivyo ambavyo mimi nimefanya. Naona ni kitu kizuri sana. Yes.
Okay.
Yeah.
Bwana, Bongo Flava pia umeipa nguvu sana sana kwa sababu hata collaboration za international tulikuona na Skiibii, if I'm not mistaken, ilitoka pia, lakini tungependa kufahamu pia experience yako pia kwa wasanii ambao new generation ambao mnafanya vizuri time hii kupenetrate kule international kama walivyofanya kufanya collaboration, labda ni kitu gani ambacho kifanyike?
Yeah. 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 Yeah.
Ni management tu au kuna kitu extra ambacho kinapelekea wale watu mnaweza kuwapata?
Kikubwa ni upambanaji tu, uzuri wa kazi zako, pia kujiongeza, kwa sababu management ipo kama management. Ujue management ni watu ambao wanasubiri kazi yako wafikishie kazi, alafu wao watakwambia kwamba kazi yako ina ukubwa kiasi fulani, sisi tunaweza kuinvest hivi na hivi na hivi, so mnaweka strategy ya kufanya kazi, right?
Okay.
But mimi naamini sana kwenye wewe mwenyewe msanii kujitoa zaidi na kujipa upeo wako mwingine tofauti wa kufanya kitu tofauti na kikubwa zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
So kazi ya manager hapo inakuwa ni ipi? Kwa sababu kuna watu wanaamini labda IBRAH amewapata wale kwa sababu tu yuko KONDEGANG, labda pasipo asingekuwa hivyo asingewapata.
Inawezekana kweli kwa sababu niko KONDEGANG, kwa sababu KONDEGANG ni brand. Unapozungumza KONDEGANG unazungumza kitu kikubwa.
Yeah. Kikubwa yeah.
Yeah, unazungumzia ni brand, tena brand sio brand ndogo.
Worldwide. Yeah.
So mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba ninachokifanya, lakini pia hata communication ambayo niko nao na hao watu pia ni watu ambao wanajua kipaji changu kina ukubwa kiasi gani, ni mtu ambaye anafanya kiasi gani, right?
Okay.
So haikuwa ni kazi kubwa sana yani kupata hizo collaboration. Kwa mfano collaboration za kina Skiibii, za kina Joeboy, yes, haikuwa kazi sana, yeah, kwa sababu nafanya vizuri, nafanya kitu kizuri.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Msanii anapenda kitu kizuri. Unajua wasanii wote tunaongea lugha moja. Kwa hiyo mtu ukisikia kitu cha mwenzio unajua kabisa anafanya vizuri, yes.
Okay. Okay.
Yeah.
So manager, mimi kuna kitu ningependa kufahamu. IBRAH anapokuwa na kazi collaboration ya international na ya ndani, katika utoaji wake, labda kuna namna ambazo hii ya ndani inapewa priority kuliko ya nje, au ya nje inapewa priority kuliko ya ndani, au zote mna street sawa?
Promotion kwenye ngoma ni promotion tu, lazima uzingatie hakuna udogo wa kazi kwenye kazi.
Okay. Okay.
Ndio maana nasema hakuna kazi ndogo.
Okay.
Lakini kunakuwa na utofauti kwa sababu mwisho wa siku collaboration inakuwa sio wewe peke yako. Kuna mtu ndani, kwa hiyo lazima uhakikishe ngoma inaenda tofauti na vile ambavyo matarajio.
Okay.
Ngoma ya ndani kidogo inakuwa haisumbui kwa sababu si hapa tu ndani.
Oh. Okay.
Nje kidogo kuna mipaka yake, unasema sasa hii ni promote kwa design hii ifike sehemu tofauti tofauti, of course.
Okay. Okay. Na experience gani labda ulipata pia kwa manager wa wasanii wa wenzetu pia inapokuja swala la kuachia project, labda ni vitu gani ambavyo wanavizingatia sana pia mnapokuwa mmeachia collaboration, kuanzia upande wa kushoot video mpaka audio inatoka, ni vitu gani ambavyo wanavizingatia upande wa wenzetu?
Makubaliano before.
Aha.
Wao wana makubaliano kuanzia utoaji wa audio, promotion ya ngoma mpaka utengenezaji wa video.
Oh. Okay.
Tofauti na sisi hapa tunasaidiana tu, mtu anaweza akagharamia kila kitu yeye mwenyewe nini akafanya na kazi zikaenda.
Oh.
Hata mtu anaweza akatoa ukashangaa audio imetolewa hata hujamwambia mwenzako kwamba audio unatoa. Lakini kule kila kitu iko katika misingi ya kukubaliana kabisa, kwa sababu hadi mikataba mna sign.
Oh.
Nyimbo nataka nitoe, yeye anaweza akasema bana siku fulani kwa mtu sio siku fulani. Yaani bado mko katika partner ya kuangalia nini kinafanyika.
Oh.
Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo yanatakiwa yaende sawa. Akigoma nyimbo haiwezi kutoka. Yes.
Okay, sawa sawa. Bwana Gadise, kuna kitu hapo ambacho tumejifunza pia.
Oh yeah.
Sisi tulikuwa tunajua collaborations za international bwana kama za ndani yani.
For real.
Kishikaji yani ushaimba na Joeboy bwana tunaachia.
Yeah.
Kumbe kuna vitu kama kumbe vitu viko tofauti au sio?
Oh yeah.
Bwana IBRAH pia yani wewe brand yako ni kubwa sasa hivi. Yani sihitaji kurudia bado kwamba brand ni kubwa, everybody knows you. Lakini pia kuna tatizo ambalo limetokea kwa wasanii time hii, kutokuwa wazi katika price zao za show, alafu then wanakuja wanafanya show, wanakuja wanalalamika bwana kiasi fulani kidogo, kiasi fulani kidogo, lakini tukiwauliza hapa kana interview bwana chini ya kiasi fulani ufanye kiasi gani tutajia, anasema mimi siwezi kutaja.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku unakuja kusikia behind wanalalamika. So kwa IBRAH pia tulitamani kufahamu kwa time hii bwana IBRAH chini ya bei gani bwana tusimpigie simu, yani tuishie huko huko.
Sasa hapo tunaporudi kwenye masuala ya mchele hapo, huwaga nahusikaga sana management. Mimi naweza nikaongea, lakini unajua hapa tunapoongea mtu anajua kabisa kwamba IBRAH karudi amewasha moto. Huenda alitaka kuweka mabilioni yake, kwa kaweka kiasi kidogo kwa akapunguza. So business tunakaa mezani tunaongea na manager hapo.
Yeah.
Niko kwenye kampuni kubwa. Ukizungumzia Konde Music unazungumzia everybody knows what the meaning of Konde Music, right?
Okay.
So tunakaa chini, tuna bargain, tunafanya, mna spend how much, right?
Okay.
Na strategy zake zikoje?
Okay.
That's right.
Okay.
Yeah.
IBRAAH, tumeona wasanii sasa hivi imekuwa mkitumika kama ma brand ambassador, ma influencers kibao sana.
Yeah.
Kwa IBRAAH ni vipi mpaka time hii? Kuna baadhi ya makampuni ambayo yalikuja ku approach labda kufikia makubaliano na management au mpaka sasa hivi bado hawajatokea?
Yes, of course. Makampuni yashakuja, makampuni mengi, lakini unajua unapofanya kazi wewe mwenyewe pia kuna kitu unahitaji, right?
Okay.
Hauwezi kunifanyisha kitu ambacho najua hicho hakiwezi kuwa sawa, yani hakiwezi kuiana na IBRAAH.
Okay.
So yeah, kama kitakuja kitu ambacho kitakuwa tumeelewana vizuri, tumefikia mwafaka, yeah, it's okay.
Lakini pia kuna baadhi ya makampuni huwezi kufanya nao kazi labda kwa sababu ya masuala yako ya kiimani personal, au kwa sababu tu ya image ya kampuni the way ilivyo inavyochukuliwa kwenye jamii. Hiyo pia ni kigezo ambacho nakizingatia inapokuja swala la kibiashara.
Sasa ukizungumzia Konde Music, Konde Music ni kampuni ambayo mwenyewe CEO anafanya kazi na makampuni mengi makubwa na ni mengi. Ni makampuni ambayo sio, yani sio kama yako tu, ni kikampuni, ni makampuni. Ukizungumzia kampuni, kampuni ambayo inafahamika Tanzania nzima.
Okay. Okay.
So sina wasiwasi kuhusu management yangu au kampuni ambayo niko nayo, ni kampuni ambayo iko very very powerful. So yeah, ikifika right time utaona. Yes.
Okay, IBRAAH, hivi karibuni bwana, it's like watu wameichukulia negative, lakini pia kuna baadhi ya watu wameichukulia positive kauli yako baada ya kuulizwa kwenye mahojiano yako hivi karibuni kuhusiana na swala la kukaa trending namba 1.
Okay, sawa.
Yeah.
Na hiyo kauli tunafahamu alitoa Mnyamwezi Diamond Platnumz ambaye pia ni A-list artist, na akasema kwamba atakaa takriban mwaka mmoja on trending, na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikataa kabisa kwamba hiyo haiwezi kukaa ikatokea.
Yeah. Yes. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kilikuwa kinakupa confidence ya kuamini kwamba haiwezi ikatokea msanii kukaa namba 1 on trending mwaka mzima, lakini ukasema pia wewe unajiamini na unaweza kukaa on trending na kila kitu kinawezekana? Kwa sababu nini ambacho kinakusukuma IBRAAH ujiamini it's like tuseme unabishana na kauli ya Diamond Platnumz? Yeah.
Sio mbaya kuibisha kwa sababu sio kama yeye ni Mwenyezi Mungu kwamba ukisema hiki ndio kimeenda hivyo hivyo.
Yeah.
Unajua kwa akili tu ya kawaida, unajua hatuna haja hata ya kufanya vichwa vya watu vikasumbuka.
Oh yeah.
Umeelewa? Mziki ni biashara.
Okay.
Umeelewa? Wewe ukishajiona una uwezo wa kuinvest kufikia hicho kiwango ambacho wewe unaweza kuinvest, hatuwezi kukukataza. Lakini mimi nimeiongea kwa upande wangu kwa sababu tangia industry imeanza, nikasikia historia ya industry, sijawahi kusikia msanii amekaa mwaka mzima miezi 12 on trend yeye peke yake.
Yeah. Yeah.
Sijawahi kuona. Ndio maana nikasema haijawahi kutokea na haitotokea, na kama itatokea basi sio kwenye generation hii, ni mbele zaidi.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwa sababu ina maana msanii ili wewe unakaa trend kwa mwaka mzima peke yako,
Oh.
Yeah.
ina maana bidi wewe ndio unafanya vizuri kuliko wasanii wote.
Oh, man.
Lakini wasanii wako wengi wanafanya vizuri, wanafanya wonders. Yeah, watu wanafanya sana, yani sana.
True.
So ukiona nakataa kitu, sijakataa kwa sababu eti mimi nina utimu. No, naongea kitu ambacho mimi ni king.
Oh.
Kwa hiyo ukiniita king ina maana inabidi ni represent kitu kwa watu. Ninapoongea kitu naongea kitu huku naelewa kwamba hichi kitu kinaweza kikawa hivi na ni hivi.
Oh.
Ya, siwezi kukubali kitu tu kwa sababu wewe umeongea, umezungumza.
Oh, okay.
Huo ni mtazamo wako bro.
Okay.
Kila mtu ana mtazamo wake. Yes. Yeah.
Ya, lakini pia recent pia kupitia ukurasa wako wa Insta story utuambia kuna kauli ulitumia kidogo kwa mashabiki walishindwa kuelewa kwamba unapitia kipindi kigumu katika sanaa yako.
Yeah. Yes.
Pale kidogo ulituacha watu vichwa tunaumiza kichwa, what's going on, what's going on. Tulikuwa naomba kidogo labda uifafanue kidogo kwa ufupi tuweze kuielewa zaidi.
Yaani ni ipi? Kwa sababu niliandika maisha yangu ya sanaa ni magumu kwa sasa hivi, mashabiki zangu nawapenda sana, najua mnanipenda.
Maisha sanaa, true, true, true.
Yes, nikawatambulishia nyimbo yangu mpya hapa, right? Sasa kipi ambacho unahitaji nifafanue zaidi? Nyimbo mpya ndio hiyo hapo hapa inafanya vizuri. Kipi zaidi?
Kesa maisha, yani kwamba sanaa yako pale kwenye ugumu kidogo, yani tulitegemea labda usingetumia hilo neno kwa sababu hilo neno watu wengi wamelikoti, wamelichukulia serious.
Yes. Yeah. Let me make it clear.
Weke clear kwa sababu ni neno dogo, lakini kwa msomaji anavyolitafsiri lina
Ninapozungumzia sanaa yangu ni ngumu kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimekaa miezi 8 bila kupokea pato lolote linalotokana na sanaa yangu.
True.
Inafahamika kwamba mziki ni brand. Yani ukija ukiniona nimekuja hapa nimevaa ni vitu ambavyo vinatumika hela, nimetumia mausafiri,
Yeah.
Yeah.
kuna photographer analipwa, kuna manager na pasenti zake, lakini pia mimi na timu yangu ukiachana na ambao wamekuja hapa na dancers na watu wengi yani, right?
Yeah. Yeah.
True.
So wanahitajika wapate riziki yao, nipate ni achieve kitu, nipate na mimi niwapatie wao riziki yao.
True.
Lakini hicho kitu nimekikosa kwa muda mrefu. That's why nikaandika maisha yangu ya sanaa kwa sasa hivi ni magumu, lakini siwezi kushindwa kuwapatia mashabiki zangu burudani kwa sababu naamini hiki ninachokifanya ni kwa ajili yao.
Oh.
That's why, yes.
Okay.
Yeah.
Lakini pia je, labda ulishare kudoubt, labda ukahisi labda kuna watu wanahusika labda katika hilo swala, situation ambayo unapitia?
Kudoubt ndo niliko doubt na mpaka tumelifikisha huko BASATA ni kwamba tushajua kwamba kuna watu wamehusika na kuna watu wamefanya hichi, na ndio maana tumelifikisha huko, wazee wetu, wazazi wetu watusaidie. Yes.
Okay.
Yeah.
Lakini hao watu baada ya kuwa msaada umetolewa mtawa mention katika media tupate kuwafahamu ili sije ikatokea kwa wasanii wengine wakawafanyia hivyo.
Sasa inategemea na wazee wetu huko wataliamua vipi, litafikia wapi.
Okay.
Yes. Yes.
Lakini hao watu ni wasanii au ni watu wa kawaida?
Ni kampuni.
Ni kampuni.
Yes.
Oh, ni kampuni.
Okay, sasa mimi nataka nifahamu uliweza vipi, kwa sababu umeshasema kwamba sanaa unapitia maisha magumu fulani kwenye sanaa yako, ndio?
Yes. Yeah.
Hasa unawezaje kumanage hali ya maisha na hupati kitu chochote, labda as management ina play part yake ku clear some bills, ama ni wewe pia ambavyo vitu ambavyo ulikuwa umejaribu kuinvest ndio unaanza kutumia, kwa sababu mwisho siku it's like mashabiki wanaanza kujiuliza almost I mean miezi 8 hamna kitu ambacho unaingiza.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni kitu fulani ambacho kinashangaza sana.
Cha kwanza ifahamike kwamba IBRAAH ni ukizungumzia IBRAAH sasa hivi unazungumzia brand kubwa, right?
Okay.
And ukizungumzia IBRAAH unazungumzia brand kubwa. Kwa brand kubwa haiwezi kutetereka hivyo ambavyo wewe unaichukulia kwamba ikitokea hivi basi itatetereka hivi moja kwa moja. Ya, kusimama tunasimama, lakini pia panaponikuta lolote ambalo ni kubwa na lihisi kabisa hili siwezi kulihandle mimi mwenyewe nikiwa kama mtoto wa kiume mpambanaji, watoto waliotoka kwenye familia zetu za kimaskini, nalifikisha kwenye management na wao ndo wanajua jinsi ya kulifanya, kulitatua, kulifanyaje, wao ndo wanajua jinsi ya kudili nalo. Lakini management yangu ni watu poa sana, ni watu ambao siishi nao tu kama tunafanya biashara as partner, naishi nao kama familia.
No.
Yes, chochote naweza nikashare nao, yes.
Okay. Okay, lakini pia tungependa kufahamu reaction ya Konde kupitia situation ambayo uliipitia kipindi chote ambayo unaipitia. Yeye kwake aliichukulia vipi ukiwa kama msanii wake? Unaweza ukashare na sisi reaction yake yeye kama boss, kwa jinsi ambavyo unamuona.
Mimi nishasemaga mara nyingi sana kwamba mimi nishakutanaga sana na watu wengi, yani nishakutanaga sana na watu wengi wapambanaji, watu ambao wana hustle, wanajua nini maana ya maisha, lakini sijawahi kukutana na binadamu kama Konde, kwa sababu ni mtu ambaye yani mimi namuonaga na moyo wa tofauti.
Ha. Ha. Ha.
Kwa mfano, the first time ya account yangu ya YouTube channel ilipotea, nimeamka asubuhi sijakutana na YouTube channel. Kamuuliza bro, kwa hiyo yani inakuaje? Akaniambia, mdogo wangu tulia. Hivyo ni vitu vidogo, utakutana na changamoto kubwa. Kwa hiyo unamuona kabisa ni kwamba ni mtu ambaye amezoea, yani kama noma na iwe noma fresh, sisi tunavuka kwenye hicho kitu, yani ni kitu cha kawaida normal.
Oh. Okay.
So ni mtu ambaye siku zote ninapokuwa kwenye changamoto ni mtu ambaye anakuja na kuniambia kwamba ni vitu vya kawaida, kwa sababu binadamu ndio tumeumbiwa changamoto, right? Yeah.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Umezungumzia KONDEGANG, kuna baadhi ya washikaji ambao walikuwepo pale lakini sasa hivi hatupo nao tena kwa maana wameshatoka KONDEGANG, na wewe ulikuwa ni moja kati ya members wa hilo kundi na sasa hivi hawapo.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Sasa mimi nataka nijue mahusiano.